Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV hapa, utakuwa unafahamu kwamba imebakia takriban siku moja kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga Oktoba 19, na hapa niko na Gharib Mzinga, mchambuzi wa masuala ya soka nchini. Bwana, uko vizuri?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Kheri kabisa. Yeah.
Speaking of experience, tunaelekea moja kwa moja katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Kwa namna ambavyo pressure ya mchezo ilivyo na ukiangalia uwiano wa timu zote mbili, kumekuwa kuna maneno yanazungumzwa, hasa asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba na ugeni wa michezo ya dabi. Wengi wao pengine wamecheza dabi moja tu, ile ya ngao ya jamii. Hii kwa uzoefu wako wewe na namna pressure ya mchezo ulivyo, kuna namna yote unaweza unahisi ikawameza wachezaji wa Simba au ikaimeza Simba kwa namna moja au nyingine?
Hapana, sidhani. Kitu ambacho naamini hawa wachezaji ni wana maturity na ni wachezaji ambao wengi wao wameshatoka katika mataifa ambayo wamecheza mechi kubwa, wameshacheza katika viwanja vingi vikubwa wakiwa na klabu zao walizotoka, wakiwa na national team walikotoka. Ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja unakuta kuna hizo details kwa wengi wao, kuna hizo details hususan wale ambao wanaanza, lakini wapo ambao hawakupata nafasi ya kucheza kwenye big matches kama hizo, wamekuja kuzianzia hapa. Ile kucheza ngao tayari imeshawapa kitu kingine, lakini tayari hawa wameshacheza dabi ya Mzizima dhidi ya Azam ambayo ilichezewa Zanzibar, uwanja ulikuwa umefurika. Kwa hiyo sifikiri kama kuna eneo la pressure kwa wachezaji wa Simba. Iko kipengele mimi sikioni. Nachoamini ni wachezaji ambao maturity yao ni kubwa, wameshacheza viwanja vingi. Sioni point ya uoga labda kumwogopa mpinzani, hiyo sioni. Naamini wataingia wakiwa wamekamilika na experience yao ambao wameipata walikotoka, wanaweza kufanya vizuri katika hiyo mechi.
Tathmini yako kwa ujumla iko vipi? Wanaenda kukutana katika mwezi ambao mpaka hivi sasa hauna mbabe, kwa maana ya kwamba Simba mara sita ameshinda, Yanga ameshinda mara sita na ametoka sare mara saba. Tathmini yako iko vipi?
Mimi siamini kwenye masuala ya miezi miezi, ingawaje kwenye swala la miezi hapa sijui Yanga kashinda mara sita, sijui Simba kashinda mara sita. Kuna muda mmoja alikuwa yuko mbele, mmoja alikuwa yuko nyuma, hawakushinda wote pamoja, si ndio? Ya, kwa hiyo inatokea, inawezekana hapa sasa hivi akashinda mmoja akatanua gap, mwingine kwenye mechi inakuja akasawazisha gap likaja kurudi tena. Lakini kwenye swala la ujumla wa huu mchezo ni mchezo mzuri, utakuwa mzuri na utakuwa mgumu sana kwa timu zote mbili. Timu Young Africans wanaingia na confidence kwa sababu wamefanya vizuri kwenye dabi tatu za mwisho dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni kama wanajua namna ya kucheza naye Simba na kupata matokeo kwa Miguel Gamondi. Lakini ukija kwa upande wa Simba wenyewe wanaamini kwamba uteja umetosha kwenye hizi mechi za hapa karibuni. Kwa hiyo hii mechi wataenda kumaliza kila kitu ili mradi wapate matokeo ya ushindi. Na ni mechi ambayo iko trick kwenye hesabu za ligi mpaka sasa hivi. Kwenye raundi ambazo wamezicheza mpaka sasa hivi, Simba kavutwa shati kwa alama 2 dhidi ya Coastal Union. Young Africans hajapoteza mchezo wote. Kwa hiyo Simba anaamini sehemu ya kucompensate alama zake ni dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo maana yake akimfunga Yanga inakuwa tayari amecompensate zile alama zake na atakuwa mmoja anamdai, si ndio? Kwa hiyo unaona Simba wana ari nyingine ambayo ipo. Yanga nimeshazungumza, experience yao ni nzuri kwenye michezo ya hivi karibuni, wana kikosi chenye watu ambao wanaweza kuamua mechi muda wowote. Resi ya kwenye ligi, Yanga wanaamini wakimfunga Simba katika mechi hii basi itakuwa wamezidisha gap la alama kama wao wataendelea kushinda mechi zao ambazo zimesalia, kwa maana ya kiporo. Kama watamfunga Simba hapa, manake tayari kutakuwa na ongezeko la alama 5, itakuwa sio alama 5 kwa timu kama Yanga ambayo tumezoea kuona ikishinda kwa mfululizo, inapata matokeo ya ushindi kwa mfululizo, ni alama ambazo zinamtosha kwenda kwenye safari yake ya kumaliza duru la kwanza la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mchezo ambao timu zote mbili zina reason ya kufanya vizuri. Huyu mmoja anakuja kwa namna yake na huyu mmoja anakuja kwa namna yake, lakini dakika 90 ndio zitaamua.
Hatuwezi kuacha kuongelea performance ya mchezaji mmoja mmoja kwenye hizi timu mbili licha ya kwamba ni mchezo wa kitimu zaidi. Kwa upande wa Simba tuna Leonel Ateba ambaye tunamwangalia anaenda kucheza mchezo wake wa kwanza wa dabi ya Kariakoo. Lakini vile vile kwa upande wa Yanga kuna Prince Dube, lakini vile vile tunamwangalia Clement Mzize, wachezaji ambao Dube tunafahamu amewafunga Simba mara kadhaa, lakini Clement Mzize performance yake dhidi ya Simba imekuwa bora pia. Nataka tuangalie hizi safu mbili za ushambuliaji zikiongozwa na hawa watu, kwa namna gani zinaweza zikauathiri huo mchezo unaofuata?
Safu zote mbili nzuri, yeah, zimeprove ndani, zimeprove kimataifa. Kwenye tukianza na Simba, Leonel Ateba waga anamsimamisha mwenyewe kule mbele. Ni mchezaji ambaye ukizungumzia uzoefu anao wa kutosha. Ameshacheza Cameroon, klabu kubwa zaidi Coton Sport kwa miaka hivi karibuni. Kwenye hii miaka ya 2000 Coton Sport ndo klabu bora zaidi kwenye Cameroon, sio? Ukiachana na Matonere ya Yaounde ambayo alikuwa huko nyuma. Lakini ameenda Algeria kucheza na kikosi cha USM Alger, sio? Akiwa na Simba ndani ya kipindi kifupi tayari ameshacheza mechi nyingi ambazo zina atmosphere kubwa. Kwa hiyo pressure sioni, lakini kwenye eneo la performance naamini ndo atakuwa mwiba hasa kwenye upande wa safu ya ulinzi ya Young Africans. Leonel Ateba, uwezo wake mkubwa wa kukaa na mpira ni kitu cha ziada ambacho yuko nacho. Walinzi wa Young Africans wana nguvu, wana uwezo kwenda kutibua mipango. Mlinzi hapo unamzungumzia Dickson Job, unamzungumzia Ibrahim Bacca. Wanajua kabisa kwamba assignment kubwa kwa Ateba ni kumwangalia kwa sababu ana jicho la goli, yuko sharp katika kufanya maamuzi, lakini ana uwezo kutunza mpira. Naamini kuna analysis tayari wameshaifanya. Kwa hiyo maana yake wataangalia namna ya kudili naye perpendicular ili asiwe na athari katika hiyo mechi. Lakini ukimwachia Leonel Ateba, nyuma yake kuna Jean Charles Ahoua ambaye namba zake ni nzuri so far, assist 4, magoli 2. Maana yake ni mchezaji mwingine hatari ambaye yuko nyuma ya mshambuliaji wa mwisho. Kwa hiyo huyu namba gani unamdhibiti? Maana yake huyu ni namba 10, mtu ambaye anakutana naye moja kwa moja, kiungo wa ukabaji nambari 6, obvious atakuwa Khalid Aucho, yes, au mlinzi nambari 4, ushanifahamu. Kwa hiyo unaona kuna task ya kuifanya kwenye safu ya ulinzi ya Young Africans dhidi ya nyota hawa wawili ambao wanacheza pamoja hivi, mmoja yuko mbele, mmoja yuko nyuma kwenye 4-2-3-1 yao. Wingers yupo Kibu Dennis, yupo Joshua Mutale, wachezaji ambao hawajawahi kuwa na namba za kutisha kwenye scoring, hawajawahi kuwa na namba za kutisha kwenye assist, lakini ni wachezaji ambao wasumbufu, wanaweza kusababisha hatari kwa hawa wawili ambao wako katikati, wakazitumia hizo nafasi kufanya kitu. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji ya Simba iko vizuri, ni bora. Safu ya ulinzi ya Young Africans iko vizuri pia, ni bora. Ukija kwenye upande wa pili, upande wa Young Africans, unaona magoli wanatawanya magoli yako. Stephane Aziz Ki amesha prove ana uwezo wa kufunga kwenye box, ana uwezo wa kufunga nje ya box, ana uwezo wa kufunga kwenye set pieces. Maana yake ndo mchezaji hatari zaidi kwa namba kwenye kikosi cha Young Africans. Kuna Pacome Zouzoua na yeye hajawa na namba za kutisha, lakini angalia namba ambavyo na simplify mambo katika eneo la mwisho. Wapo ambao wana uwezo wa kufunga, lakini yeye mara nyingi huwaga anaandaa chakula ili wenzake wale wamalizie kazi. Lakini yupo Clatous Chama, inategemea kocha Tanzania nane kama Tanzania wote au whatever. Yupo Clatous Chama ambaye sifa yake kubwa ni utulivu. Anaingia kwenye hii dabi, hatujui ana dhana gani kichwani, hatujui fomu yake itakuwa vipi kwenye siku husika, kwa sababu wakati yuko upande wa pili aliwafunga wapinzani goli moja pekee. Sasa yuko upande huu, atakuwa na tabia ile ile ya kuto kuperform kwenye daraja kubwa sana kwenye dabi, au anaweza kawa tofauti kwa upande huu ambao yupo. Kwa hiyo tunasubiri kuona surprise nyingine katika hiyo mechi. Lakini Clement Mzize umemzungumzia, mchezaji ambaye ana nguvu, na alifunga goli kwenye zile tano. Hivi alifunga? Ali assist, yes, kuna yes exactly. Aliingia, alipigiwa mipira huko akawa anaondoka na wapinzani. Kwa hiyo maana yake walinzi wa Simba watakuwa wako attention kujua kwamba kuna Clement Mzize ambaye anatumika kama bulldozer huku mbele, mchezaji ambaye atazunguka na uwezo wa kukimbia na mpira akasababisha hatari. Safu ya ulinzi ya Simba ina wachezaji wengi ambao wana ubora. Sijui kama Abdurazaki itakuwa tayari amesha recover kwa ajili ya kurejea kwenye huo mchezo.
Wanaye Chamou Karaboue ambaye alikuwa apate nafasi hapa karibuni, ndo pengine kama Abdurazak hatakuwepo natarajia kumuona yeye akiwa anacheza. Che Malone maanake ndo field marshal, yeye ndo kiongozi ambaye atakuwa anaiongoza safu ya ulinzi kule nyuma. Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, kazi yao itakuwa ni kuzuia hawa wingers wasilete athari.
Vita ya magolikipa hivi sasa moja kati ya maeneo ambayo yana kelele sana mitandaoni ni katika eneo la kutoruhusu bao. Djigui Diarra dhidi ya Musa Pinpin Camara. Hawa wote nyota wawili tumeona takwimu zao na performance yao wakiwa na timu zao za taifa. Musa Pinpin Camara akiwa hajaruhusu bao kwenye dakika zote 180 alizocheza na timu ya taifa. Hivi sasa wanarejea katika ligi ya ndani. Tunaangaziaje performance yao?
Ni top goalies kwa Afrika ya Magharibi, wametokea huko, huyu mmoja Guinea, mmoja Mali, na ni magolikipa ambao wanaaminiwa sana kwenye mataifa yao. Djigui Diarra golikipa namba 1 kwenye kikosi cha Mali. Musa Kamara golikipa namba 2 kwenye kikosi cha Guinea, ukiacha Ibrahim Kone. Lakini bado ni top goalies kwa sababu kwa mfano kama Djigui Diarra yeye aliprove zaidi akiwa na national team tangu ile kikosi cha CHAN wanafika finali ile 2016 dhidi ya Congo hapa Rwanda. Kwenye club kaja kuprove akiwa Young Africans. Musa Kamara kaprove zaidi kwenye club level akiwa na Horoya Athletic. Kwenye national team ana prove lakini sio kwenye daraja ambalo amelionyesha akiwa na Horoya. Kwa hiyo maanake ni top goalies wawili ambao wana ubora wa hali ya juu, na Afrika Magharibi miongoni mwa maeneo ambayo wana struggle sana ni kwenye goalkeeping. Wana changamoto ya magolikipa katika mataifa yao mengi. Nenda Ghana kuna changamoto ya magolikipa, nenda Ivory Coast kuna changamoto ya magolikipa, nenda Nigeria kuna changamoto ya magolikipa, nenda angalau Senegal. Angalau Senegal wamekuwa wakitoa magolikipa wazuri. Sasa Cameroon ni Afrika ya Kati, ile kule magharibi ya kule. Kwa hiyo unaona kuna changamoto, alafu hawa ndo wamerise wanafanya vizuri wakiwa katika soko la ndani. Tunajua magolikipa kupata soko Ulaya ni gumu. Wao wapo katika ligi ya ndani na wana perform. So naona ni eneo jingine la kutazama. Yaani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachagiza huu mchezo kwa mzuri, kuwa na top goalies kwa pande zote mbili.
Kwa kumalizia, timu zinaingia zikiwa na 50 kwa 50 kwa maana ya kwamba asilimia za ushindi, au ni sahihi kusema mmoja yuko juu ya mwenzake na mwingine anaingia kama underdog?
Mimi naona kama mzani uko sawa. Timu zote mbili ni bora. Timu zote mbili ni bora, hakuna timu ambayo imepoteza katika ligi mpaka sasa. Timu zote zipo katika group stage katika michuano ya CAF huko. Simuoni underdog wala simuoni favorite, na hii ni derby. Derby haina hayo mambo. Si huyu ni underdog, huyu favorite, haina hayo. Dakika 90 pale ndo zinasema kama huyu ndiye alikuwa underdog au alikuwa favorite. Kwa hiyo mechi kisha ndo naweza nikakujibu nikakwambia underdog alikuwa fulani, lakini sasa hivi naona wote wako sawa.
Mwisho kabisa, wachezaji wawili tu kutoka katika kila pande ambao binafsi wewe unatamani kushuhudia performance yao kwenye dabi, kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga.
Natamani kushuhudia performance ya mwenyeji nani? Simba. Simba mwenyeji. Natamani tuanze nao. Natamani kuona performance nzuri ya Leonel Ateba. Natamani kuona performance nzuri ya Jean Charles Ahoua. Kwa upande wa Yanga natamani kuona performance nzuri ya Stephane Aziz Ki. Natamani kuona performance nzuri ya Max Nzengeli. Unajua maana yake nini? Tutashuhudia mabao mengi. Yaani hawa washambuliaji wakiwa na performance nzuri maana yake mechi itakuwa na mabao. Raha ya mechi bao. Yeah.
Bwana, shukrani.
Asante sana.